Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma ba'da salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibnu Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zanguni wa Kiislamu, ikiwa tupo katika kipindi cha kunasihiana, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ad-dinu nasiha. Nasaha yangu ya leo ni hii. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati alipokuwa katika safari yake kuelekea Baitul Maqdis, au kwa jina lingine maarufu sana, wakati akielekea Falastini, yalipita yaliyopita, akayaona aloyaona, lakini kitu ambacho kwamba alikiona ni kikubwa cha kustaajabisha. Yako mengi ambayo kwamba anastaajabisha, kama moja ambalo kwamba aliona watu wanaacha nyama mzuri na wanakula nyama mbaya. Lakini katika lingine ambalo kwamba ndilo lilokusudia ni kwamba Mtumi aliwaona watu turdhahu ruusuhum, watu kama hawa hubondwa vichwa vyao, kullama rudhighat adat kama kanat qawiya, kila vinapobondwa basi hurudi kama vilivyokuwa zamani vizima. Mtume akastaajabu na kumuuliza mwalimu wake Jibril alayhi salam, na katika safari hii walikuwa malaika wawili, Jibril na Mikail. Akamuuliza Jibril alayhi salam, ni kina nani hawa? Jibril akamjibu na kumwambia, haulai alladhina, hawa ni watu ambao kwamba tatathaqalu ruusuhum ani sala, ni watu ambao kwamba walikuwa wakifanya uzito vichwa vyao katika swala. Ndugu zanguni wa Kiislamu, leo hii watu hulia shida, leo hii watu hulia balaa, leo hii watu hulia na kulia, oh, jua ni kali, maisha hayaendi, mambo ni magumu. Lakini sio kwamba mambo ni magumu, ni kwamba sisi tumeitweza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, haithu annahu qala wa idh qala rabbukum ud'uni astajib lakum, au haithu annahu qala, kwa namna ambayo kwamba yeye aliyotuambia kwamba tufanye nini, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na ibada kama hii ndio ibada ambayo kwamba itatufungulia mambo. Mtumi Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema, man hafadha alaiha, yule ambaye kwamba ataihifadhi hiyo swala, kanat lahu nurun, basi mtu kama huyu atakuwa na nuru, wa burhanun wa najatun yauma alqiyama, atakuwa na nuru na utetezi na uokovu siku ya Kiyama. Lakini yule ambaye kwamba lam yuhafidh alaiha, yule ambaye kwamba hakuihifadhi hiyo swala, laysat lahu nurun, hatakuwa na nuru wala burhanun wala najatun, wala uokovu wala utetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha pamoja na hayo, wakana maahu yauma alqiyama, na kisha atakuwa pamoja na yeye siku ya Kiyama Fir'aun alayhi lana, atakuwa pamoja na Fir'aun alayhi lana wa Haman na Haman wa Ubay ibn Khalaf, atakuwa na hawa watu watatu na visa vyao tuvijua maarufu. Firaun alijifanya Mungu, Haman alikufuru, Haman alikuwa ni mtu tajiri, lakini pamoja na utajiri wake ikawa amesahau haya mambo yote kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ubay ibn Khalaf ni adui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba Ubay ibn Khalaf bwana kama huyu aliuliwa wakati wa vita vya Uhud na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutokamana na nini? Ahadi alioahidi kwamba mimi nitakuja kufanya nini? Kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni wa Kiislamu, maisha yetu yatakuwa magumu na yatapata hasara ikiwa sisi hatutoswali swala ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Lau kama sisi tutafanya haya, basi Mola subhanahu wa ta'ala ataturuzuku pasipo na sisi kutarajia. Insha Allahu ta'ala ni katika kuhusiana na insha Allahu ta'ala tutazidi kuhusiana katika kipindi chetu hichi cha Ad-Dinu Nasiha. Mpaka hapa sitokuwa ni mwingi wa kuendelea. Ikiwa nimepata ni juhudi kwa walimu zangu, na ikiwa nimekosa basi ni uvivu wangu na ni taufiki pia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.